Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa baraka ambazo tunazidi kupata kutoka mikono za Mungu. Tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia na kumtegemea Mungu. Ni yeye tu wa kutufungulia njia zetu, ni yeye tu wa kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Milango ya kuingilia mjini Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, angalia, mimi nitautia mikononi mwako mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake na askari wake shujaa. Wewe na wale watu wenye silaha wote mtauzunguka huo mji mara moja kila siku kwa siku 6. Makuhani 7, kila mmoja akiwa amechukua baragumu yake ya pembe ya kondoo dume, watatangulia mbele ya sanduku la agano. Katika siku ya 7 mtauzunguka mji huo mara 7, huku makuhani wakipiga mabaragumu. Watakapopiga hayo mabaragumu kwa mlio mkubwa, na mara tu mtakaposikia huo mlio, watu wote watapiga kelele kubwa, nazo kuta za mji zitaanguka chini. Ndipo watu watauvamia mji, kila mmoja kutoka mahali aliposimama. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, libebeni sanduku la agano, na makuhani 7 wachukue mabaragumu 7 ya kondoo dume, watangulie mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu. Yoshua akawaambia watu, nendeni mbele, uzungukeni mji, nao watu wenye silaha waende mbele ya sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Milango ya kuingilia mjini Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Milango ya kuingilia mjini Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mji wa Yeriko ulikuwa mji mkubwa sana.
Biashara, maisha mazuri, mambo mengi yalikuwa yanafanyika huko. Mambo mengi yalikuwa yanafanyika huko. Watu wanatengeneza pesa, maisha, mambo mazuri. Lakini neno la Mungu limetuambia siku ya leo kwamba milango ya kuingilia, milango ya kukupa access kufika Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli. Sasa milango ilikuwa imefungiwa kwa ndani kuzuia Waisraeli wasiingie. Na kama wanazuiliwa wasiingie, namaanisha kwamba hawatapata access, hawataweza kufikia maisha mazuri ambayo watu huko ndani wanafurahia. Wanazuiliwa wasiingie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaposikia milango ilikuwa imefungwa kwa ndani, imefungwa imara, yani imefungwa kabisa kwa ndani, yani wanaofunga hizi milango sio tu wanabahatisha, wanajua wanafunga kuzuia Waisraeli wasiingie ndani. Hawako hapa kwa kubahatisha, hawako hapo kwa kubahatisha. Hawabahatishi chochote. Nia yao ni kuzuia Waisraeli wasiingie, wasije wakafaidika. Wamefungia kwa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Milango ya kuingilia humo ndani, kwenye kampuni, kwenye maofisi, kwenye mataasisi, mule ndani kuna wale ambao hawataki uingie, hawataki uingie ndani. Kwa hivyo wanafunga, wanafunga kabisa, wanafunga kabisa ili usiweze kuingia, ili usiweze kufika kwenye hizo nafasi ambazo wao wako ndani wanafurahia. Nafurahia nafasi kubwa kubwa, Wanafurahia matrips za kuenda nje nje na kutembea, wanafurahia ma allowances, wanafurahia kupewa magari wanatumia ya kampuni ya nini, lakini hawataki wewe ufanye chochote. Huko ndani kuna vile wamefunga. Huko ndani kuna vile wamefunga. Ndio maana ukishika huu mlango, kwa sababu wamefunga kwenye milango za kuingilia, ukishika huu mlango haufunguki, ukijaribu mwingine haufunguki. Kumbe imefungwa kwa ndani, ni lazima wafungue ndio uweze kuingia. Unaposikia kwamba mlango umefungwa kwa ndani, inamaanisha huyu ambaye alifunga yuko ndani. Yeye anajua ni aina gani ya kufuli ametumia kufunga. Amefunga lakini kwa ndani. Wewe uko nje. Uko nje, unateseka, unaumia, maisha haiendi. Mambo ni magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ndivyo Waisraeli walikuwa wamefanyiwa, ambao ni mimi na wewe. Mimi na wewe kufungiwa nje, ila hali watu wengine Wanafaidika, watu wengine wanapata marupurupu, lakini sisi tuko nje. Tumsifu Yesu Kristo. Wanajua walichokifanya mule ndani, ndio maana hata usikii jina lako likitajwa mahali. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo. Kuna mtu ambaye angeweza kuingia au kutoka. Wao wako ndani wanafurahia, sisi hatuwezi hata ingia ndani tukafurahia kama wao. Wanatuzuia. Tumsifu Yesu Kristo. Watajua tunamtumikia Mungu aliye hai, tutaingia. Watajua tunamtumikia Mungu aliye hai, lazima tutaingia. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, angalia, mimi nitautia mikononi mwako mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake na askari wake shujaa. Hiyo kampuni, hiyo taasisi, pa mahali Mungu anaenda kuweka katika mikononi mwako. Kwa hivyo usijione kama wewe ni mtu wa kawaida tu. Usijione kama wewe ni mtu wa kawaida tu. Mungu anaenda kukutumia. Yeriko utaingia. Kwa sababu gani? Kupitia kwa maombi yako ukuta wa Yeriko utaanguka. Kupitia kwa maombi yako ukuta wa Yeriko utafanya nini? Mungu atauangusha. Mungu ataangusha ukuta wa Yeriko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni lazima tupambane. Usipopambana hautapata access, hautapata mwanya wa kuingia Yeriko.
Kwa sababu wamezingira na ukuta, wameweka mikakati ambayo hatuwezi ingia ndani. Wameweka mikakati ambayo mikakati ya ukuta, mikakati ambayo ni ya kuzuia watu wakae nje, wao waendelee kukula, waendelee kufurahia. Ukuta, mbinu zao. Ndio maana Mungu anaambia Yoshua, Yoshua aandae timu yake, kwa sababu anaenda kwenye vita. Chukue silaha, kila kitu na watu wake, watauzunguka mji wa Yeriko mara 6 pamoja na makuhani, wakiongozwa na makuhani. Pale pale ukuta wa Yeriko utafanya nini? Utaanguka. Tutauzunguka huo ukuta na utaanguka. Hata sisi tutaingia ndani. Hata sisi tutakaa kwenye meza ya maendeleo. Hata sisi tutapata promotion. Tutaongezewa mshahara. Tutaweza kukutana na mema yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Watu hawatatuzuia. Kwa hivyo ni lazima ukuta wa Yeriko uangushwe. Lazima ukuta wa Yeriko fanya nini? Uangushwe. Makuhani watatangulia mbele ya sanduku la agano.
Kushirikisha mapadri katika maombi kama haya. Ujue maombi ya Yeriko sio mchezo. Maombi ya Yeriko sio mchezo. Unashirikisha nini? Mapadri. Kuna vitu zingine unapotaka kuvunja, kuangusha katika boma lako, mahali penyu pa kazi na nini, washirikishe mapadri ili wajiunge pamoja na wewe kukutolea misa, kusali, maana ni wapakwa mafuta. Mnapowashirikisha mapadri, na Mungu anafungua njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hatutaendelea kufungiwa nje, hawatatuwekea ukuta. Walisali mapadri wakiwaongoza na sanduku la agano likiwa kwenye msafara, Ekaristi Takatifu. Kweli ukuta wa Yeriko ulianguka na Waisraeli wakaingia na kuvamia. Yaani hapa ni kuvamia, ni kuchukua kile ambacho ulikuwa hauna, kimefungiwa huko ndani, wamekuzuia usiingie, usichukue. Saa hizi ni kuchukua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo, wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Mungu aweze kuwajaza na nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za sala. Ni mara nyingi tumefungiwa nje, tumefungiwa nje ya maendeleo, tumefungiwa nje ya mambo mazuri, mambo makubwa. Ni wakati wetu wa kuingia na kuchukua na kunyakua. Tunavunja na kuangusha aina yote ya ukuta ambao umejengwa kutuzuia tusiingie ndani. Ukuta wa vitina, ukuta wa chuki, ukuta wa wivu, ukuta wa kupigwa vita, ukuta wa faili zetu kufichwa. Hizo ukuta zote na zingine tunaziangusha katika jina takatifu la Kristo. Aina yote ya makafuli ambayo imetumika kufunga milango kutuzuia tusiingie, tunaibomoa kabisa. Ukuta unapoanguka, hati hizo zinaanguka zote, tunapata access ya kuweza kuingia ndani. Tunaingia na kuingia na kunyakua vile vitu ambavyo walikuwa wametunyima, walikuwa wanafurahia peke yao. Vinarejeshwa katika mikono mwetu. Tunapoombewa misa na mapadri wanapotuongoza na Ekaristi, na sisi tukiweka bidii zetu za kibinafsi za kuzama katika sala, tunavunja na kuharibu.
Tunavunja na kuharibu ukuta wa Yeriko, lazima utaanguka. Hawataendelea kutuzuia. Hawataendelea kutuzuia kuingia ndani. Tenda Yesu Ekaristi, tenda Eucharistic Jesus, tufungulie njia. Watu wapate kazi katika mikono, wapate promotion, wapate pesa, wapate maendeleo. Njia zifunguke, mpate amani na nguvu nyingi za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kukwama mahali popote. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Na milango ambayo ilikuwa imefungwa tunaomba iweze kufunguliwa, na ukuta ambao ulikuwa umejengwa kutuzuia tusiingie tunauangusha kupitia kwa maombezi ya Padre Pio. Tunauangusha kabisa, hauna mamlaka juu yetu. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Ukuta nyingi zimejengwa kutuzuia tusiingie, ziweze kuangushwa na tuweze kuingia, tuweze kufaidika na kuweza kuwa na maisha mazuri kama watu wengine. Tuombee na tuombee kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Na watakieni wakati mwema. Kweli maombi ya leo tusali kabisa, tuangushe ukuta wa Yeriko, tuweze kupata access kwa baraka ambazo hata watu wengine wanafurahia. Ni Father Aga tumsifu. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Tunaposali naamini Mungu atatufungulia njia. Mungu hawezi kubali tufungiwe nje. Wewe sali, wewe omba. Tumsifu Yesu Kristo.